Msaidizi wa gavana Okoth Obado Michael Oyamo amefikishwa mahakamani hii leo na tunaarifiwa kwamba hivi sasa ni kwamba atasalia korokoroni hadi tarehe 8 mwezi Oktoba baada ya ombi lake la mawakili kutaka aachiliwe kwa dhamana kupingwa na jaji anayesikiza kesi hiyo. Wacha tusikize yanayoendelea hivi sasa. Tunaarifiwa kwamba wakili wa familia Bwana Kaluma anazungumza na waandishi habari.
Application for grant of bail. Of course, their lawyers have indicated they are not ready to make the application now. So we'll be waiting for the application as and when they make it. We are returning to court on 8th of October for the bail applications and for further directions from court. We, on the part of the family and the legal team, it matters not to us the court before whom we are heard, provided that in the long run the nation knows who committed this heinous crime and for what reasons. And we are committed to follow this to the very end.
Thank you very much.
Yeah, thank you.
Naam, shukran sana. Huyo amekuwa ni Peter Kaluma ambaye ni mbunge wa Homa Bay mjini na vilevile kabisa wakili ambaye anawakilisha wale yake Sharon Otieno katika kesi hii. Kumbuka kwamba kile ambacho kimetokea hivi leo katika upande wa Oyamo uliweza kusema Jaji Jessie Lesiit aweze kuwa mwenye kujiondoa, lakini kwa sasa naona kwamba mamake Sharon Melida Auma anazungumza na hivi tutakuwa tunasikia anasema nini.
The team, the investigation team, to let the family who are now living in pain to know who murdered my daughter Sharon. That is all I can say.
Thank you so much. Na basi Nimrod umemsikia pale akisema kile ambacho anataka tu ni kujua ni nani haswa aliweza kumuua mwanake. Hapo awali nilikuwa nakueleza jinsi mambo yalivyokuwa yakiendelea hapa katika mahakama hii kuu hapa katika maeneo la Milimani. Ni kwamba mawakili wa Oyamo wakiongozwa na David Amolo waliweza kutoa ombi hii leo la kwamba Jessie Lesiit ajiondoe katika kesi hii, kusikiza kesi hii, na jaji huyu akawaeleza wawe ni wenye kutoa ombi rasmi na iwapo wanataka hilo lifanyike, na akisema kwamba mahakama hii haina upungufu wa wale majaji ambao wanaweza wakasikiza kesi yenyewe. Kwa hiyo ni swala zima la kusubiri kuona jinsi mambo haya yatakavyokwenda na kusikizwa kwa iwapo ataachiliwa kwa dhamana au la. Sasa kutakuwa mnamo tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka huu. Na kabla ya hapo basi kunafaa kuwa vile vile kabisa wanafaa kuwa wenye kujibu ile stakabadhi ambayo iliwasilishwa hapa mbele ya jaji huyu kutokana na kuandikisha stakabadhi hiyo. Anajulikana kama Oduor ambaye ni mwanahabari ambaye aliweza kutekwa nyara pamoja na Sharon Otieno. Huyu ni Barack Oduor aliyeweza kuwa ni mwenye kutekwa nyara. Kuna baadhi ya taarifa ambazo aliandikisha ambazo pande zote zimesema kwamba zikabidhiwe ziwe ni za kuiangalia ili waweze nao kuwa na majibu thabiti kabla ya siku hiyo ya tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka huu. Nimrod.